Mambo vipi vipenzi vyangu, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. So karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na kama ndiyo mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba bonyeza maandishi ambayo yako mkono wako kulia yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri bomba klasiki kila siku. Hivyo kuwa wa kwanza, bonyeza neno limeandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele, then utaweza kuweka comment yako hapo, ambapo una uwezo wa kuweka comment yoyote ile. Unaweza ukatoa maoni, unaweza ukatoa ushauri, unaweza pia ukacomment kwa kusema kwamba mishono ambayo tumeiweka hapa ni mizuri sana. Na siku ya leo mpendo wangu, tutaweza kujionea mishono ya wedding, namaanisha mishono ya harusi ya rangi nyeupe, lakini pia tutapata bahati ya kuona aina nyingine za mishono mizuri kabisa ambazo nitakuwa nimekuandalia siku ya leo. Na siku ya leo kubwa kuliko kuna surprise. Hivyo mpendo wangu usiondoke, baki na mimi mwanzo hadi mwisho wa video hii ili tuweze kuona mishono mizuri, lakini pia tuweze kujua surprise ya leo TZ Fashion tumekuja na kitu cha aina gani. Tunaanza kuelezea mishono yetu. Kama ndio mara yako ya kwanza, tuna program. Nataka nirudi nyuma kwa faida ya wageni ambao ndio mara yao ya kwanza kuangalia video hii. TZ Fashion tuna program ya kuelezea mishono kwa undani zaidi na jinsi ya kuweza kuweka stone na jinsi ya kuweza kupata vitambaa vizuri ambavyo viko classic. Basi hiyo ndo program ya TZ Fashion. Kwa hiyo kama ndo mara yako ya kwanza, baki na mimi hapa mwanzo hadi mwisho, na pia nitakuonyesha a big surprise. Kuna mishono imetoka sasa hivi ni konki sana, mishono ambayo ina trend ndio kwanza iko jikoni. Nimekuletea hapa ili uweze kufurahi mishono hiyo, uweze kuenjoy na mishono hiyo ambayo tumeiweka, lakini pia uweze kujua, uende na fashion. Mambo siku hizi yanabadilika, kila siku kuna mambo mapya. Kwa hiyo TZ Fashion tumekuja na program hii ya kukuonyesha wewe mishono mizuri kabisa ambayo inatoka na kupendwa sana, lakini pia tunapata a big surprise nzuri sana ambayo TZ Fashion tumeweza kukuandalia. Nowadays kuna vipepeo ambavyo unakuta mabibi harusi wengi huwa wanavishika vipepeo hivyo vikiwa vime match pamoja na nguo yao. Mfano kama hiyo hapo. Umeona hicho kipepeo ambacho kimeshikwa hapo kina na rangi nyekundu pamoja na gold. Rangi hiyo ameweza kuivaa katika gauni lake zuri sana, amependeza. Tukiangalia hapo kuna hiko ambacho kina white pamoja na orange kama hivyo. Sasa kubwa kuliko ipo hivi. Umeona hivyo vipepeo? Hivyo vipepeo mara nyingi huwa tunaandika majina ya waume. Yaani inamaanisha kwamba yule mtu ambaye unataka kufunga naye ndoa ndio tunaandika. Hii mishono ni ya wedding jamani. Kwa hiyo katika vipepeo hivyo tunakuwa tunaandika, ukiangalia kama hapo tayari unapata idea kwa hicho kipepeo hapo kimeandikwa, kinaweza kuandikwa Mrs fulani kwa aina yoyote ile. Kwa hivyo vipepeo vinakuwa vinaonyesha uashiria wa fashion, mambo yanavyokuwa na fashion, mambo yanaenda na fashion, kila siku kunaibuka vitu vipya. Kwa hiyo hii ndiyo kubwa kuliko ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Kwa hiyo kama wewe ni bibi harusi unakaribia kufunga ndoa, basi karibu sana TZ Fashion. Mishono yetu ni hiyo hapa ambayo ni mishono mizuri kabisa ya wedding. Lakini pia unaweza kuweka kipepeo kama hiko kikiwa kimeandikwa jina lako au jina la mwenza wako. Hapo tayari nimeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo unaweza kuweka jina lako au jina la mume wako. Ama vile vile pia tunaona hapo Hamisa Mobetto ameweza kukishika, ameweza kwenda na fashion. Ukiangalia jamani hapo kwa mbali kama una macho unaona kabisa kumeandikwa Mrs fulani. Kwa hiyo hivi ndio vipepeo vizuri sana ambavyo sasa hivi vina trend. Kwa hiyo unaweza kuweka vipepeo hivyo vya mwenza wako tayari hapo unaona jamani, kimeweza pia kuandikwa na ameweza kukionyesha. Lakini pia unaweza ukapigia photoshoot ya mishono hii ambayo nimekuwekea hapa, ukiweka kipepeo hiko ambacho kina muonekano mzuri. Lakini sio lazima kubeba kipepeo, unaweza tu ukavaa dress kama hiyo. Na kwa wale nazungumzia kwa wale ambao wameenda kualikwa sasa.
Unaweza kubeba tu kipepeo hiko, lakini pia sio lazima eti bibi harusi ndio aweze kuvaa, hapana. Na wewe pia ukiwa kama mwalikwa unaweza kuandika jina la mwenza wako katika kipepeo hiko hapo, kuonyesha kwamba unamjali. Unaweza ukaandika na mambo yakawa bam bam. Kwa hiyo tunafanya hivyo ndani ya TZ Fashion. Hii ndio mishono bomba kabisa ambayo nimeweza kukuletea na vitambaa vya wedding. Jamani, unaona jinsi vinavyozidi kutofokea, yani mambo kila siku yanakuja mapya, ili tu mpendo wetu uweze kufurahi na mishono hii hapa ambayo tumeweza kuandalia siku ya leo. Nadhani utakuwa umepata idea ya kitu. Ulikuwa unaona vipepeo lakini unaona kama ni fashion, lakini ndani yake ya fashion kuna mambo mazuri ambayo yameweza kuwekwa. Vipepeo ndo kama hivyo, na ndio maana nikakuletea mishono hii ambayo inakuwa ina vipepeo, ambayo vipepeo hivyo vinakuwa vina fedha. Fedha kwa Kiswahili zinaitwaje? Oh, ni magoya. Inakuwa kama style ya magoya ya kuku. Yes, ni magoya. Then so unaona hata kama hapo, yani ni style, sio magoya ya kuku kama vile ambavyo mnaona ni magoya ya kuku, hapana. Yani designing yake inakuwa kama mfano wa magoya ya kuku ama ni manyaunyau yale kwenye wea paka, au unakuta mengine yanakuwa ni maflowers kama mfano rose, unakuwa unapachika pachika, then unakuja kuweka urembo kwa juu yake. Kwa hiyo hizo ni style ambazo zinatokea, yani kila siku mambo ni mapya. Kwa hiyo TZ Fashion tumebase kwa vitu vyote hivyo ambavyo nakwambia hapa. Unataka mishono mizuri, please comment hapo chini ili moja kwa moja tukuletee mishono hiyo ambayo utakayokuwa unaitaka. Siku ya leo ninatumaini kwamba utakuwa umefurahia sana katika video hii ambayo nimeweza kukuwekea hapa. Umeelewa kitu kizuri sana, umeelewa kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza, kitu umeweza kupata idea ya kitu kuhusiana na vipepeo ambavyo watu siku hizi wanavishika sana katika wedding mbalimbali, na natumaini umeweza kuelewa kitu fulani kuhusiana na mishono hii ambayo nimekuwekea hapa. Sisi ndio TZ Fashion. Namba 1 ni sisi TZ Fashion, namba 2 ni TZ Fashion, namba 3 tunawaachia wao waendelee kufanya kazi zao, lakini namba 1 tumeishikilia mpaka namba 2. Kwa hiyo mishono hii utaipata ndani ya TZ Fashion na hakuna sehemu nyingine yoyote. Ukitaka kujifunza kuhusu mambo mbalimbali yanayohusu fashion, basi tafadhali bonyeza neno limeandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana mambo ni mazuri, mambo ni moto kila siku, mambo yanazidi kunawiri, mambo kila siku yanazidi kupanuka. Kwa hiyo subscribe then comment, niambie mshono gani unataka, mimi nakuandalia mshono huo na kuletea hapa hapa ili uweze kufurahi, kuenjoy na mishono ambayo tunakuwa tunakuwekea. Mimi sina la ziada. I hope mmeenjoy sana na video yangu. Bye bye.